Yes, ebana, nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Luis Jose Miquissone ameanza kukutana na changamoto za maneno kunako klabu ya soka ya Al Ahly, na hii ni kutokana na baadhi ya waandishi wa habari kuanza kumwandama kutokana na uwezo ambao anauonesha katika kikosi hicho. Nakukumbusha tu kwamba juzi Al Ahly walikuwa na mchezo wa ligi kuu huko nchini Misri dhidi ya Ghazl El Mahalla, mchezo ambao walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Katika mchezo huo alimtoa Sherif na kuingia Luis Jose Miquissone, na maanisha kocha Pitso Mosimane alimtoa Mohamed Sherif kisha akamuingiza Luis Jose Miquissone. Wakati anamtoa kulikuwa ni dakika almost ya 70, lakini pia Al Ahly walikuwa bado yani wako sare mabao 2-2. Alafu baadaye Luis Jose Miquissone aliangushwa katika box na penalty ikaweza kutolewa na Al Ahly akapata ushindi huo wa mabao 3-2. Kwa hiyo baada ya mchezo kumalizika, waandishi wa habari walilalamika, kwa nini umemtoa Mohamed Sherif ambaye alikuwa amefunga bao na ukamwingiza Luis Jose Miquissone ambaye hivi sasa bado hajafunga bao lolote tangu ajiunge na klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo kocha wa Ahly Pitso Mosimane alijibu kwa hasira mwandishi wa habari baada ya kuhoji uwezo wa winga wa timu hiyo Luis Miquissone ambaye bado hajaonesha makali yake tangu ajiunge na timu hiyo. Kwa hiyo alimuuliza mwandishi huyo, kwa hiyo unataka Luis asicheze? Kwa nini asicheze? Mbona wachezaji wengine hujauliza? Kwa nini Luis? Ni nani aliyesababisha faulo ya ushindi? Tumepata goli kutokana na kazi ya nani? Luis ni mchezaji wa Al Ahly na atacheza hapa, atapata nafasi kama Hamdi, atapata nafasi kama Sherif na kama wachezaji wengine. Kila mmoja ni mchezaji wa Al Ahly na hapa atapata nafasi ya kucheza. Nitamtoa Percy Tau, nitamtoa Mohamed Sherif, nitamtoa hata Afsha. Hapa hakuna star, wachezaji wote ni sawa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Pitso Mosimane, kocha wa klabu ya soka ya Al Ahly, akijaribu kuzungumza kwa hasira kutokana na swali hilo ambalo aliulizwa na mwandishi wa habari baada ya mchezo kumalizika dhidi ya Ghazl El Mahalla. Kwa unaweza kuanza kuona jinsi gani ambavyo Miquissone anapata pressure kutokea kwa upande pengine wa watu waandishi wa habari medias, ambao pengine mijadala yao inawafikia mashabiki na wenyewe mashabiki wataanza kumwangalia kwa jicho fulani hivi wakitaka aweze kudeliver. Kama unafuatilia Percy Tau katika mechi yake ya kwanza alitia bao 2. Kwa hiyo yeye basically ameshajitoa kwenye pressure kutokana na uwezo wake, lakini Miquissone mpaka hivi sasa almost amesha register assist kama 2 hivi, lakini aina yake ya uchezaji imekuwa ina faida sana kwa Al Ahly, hasa kutokana na yeye kuchezewa rough na timu ilipata foul, baadaye hiyo foul ndio ikazalisha bao la ushindi. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo ana msaada japo bado haujaweza kuonekana direct. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje changamoto anayokutana nayo Luis Jose Miquissone?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.